Wewe kama wewe, mgeni anapokuja kwako, ni sharti lipi unalomwambia mgeni wako kwamba bwana, umekuja kwangu, lakini hapa utaratibu wake na masharti yake ni 1, 2, 3,
Eh. Mm.
Kwanza mgeni, tunasemaga mgeni ni baraka, eh?
4? Ndiyo.
Mm.
Swali la kwanza ama kitu cha kwanza cha muhimu ninachotamani kujua kwa mgeni wangu, anakaa siku ngapi kwangu?
Mm.
Umekuja kunisalimia? Je, unakuja leo waondoka leo ama kuna siku kadhaa ambazo utakuwepo? Natamani kujua.
Zingatia siku.
Hilo ndo natamani kujua.
Mhm.
Na moja ya utaratibu wangu ni kwamba ninavyoishi mimi ndo utakavyoishi wewe.
Mhm.
Kwa mfano mimi sharti namba 1 nalopenda kumpa mgeni wangu unapofika kwangu, bwana, unayoyaona hapa
Eh.
Basi ulikuwa kwenye akili yako wewe.
yaishie hapa. Yaani
Ogopa watu wanaojitoleaga tahadhari mapema.
no. No. Kwa sababu moja, tuna wageni wa aina mbalimbali na wenye
Mm.
Yes.
tabia tofauti tofauti.
Yes.
Kwa hiyo utamwambia.
Na, kwa mimi nimesema hivi, namba 1
Eh. Yaani Bahubali. Eh. Ndio.
Unaoya.
unayoyakuta hapa
Eh.
Yaachie hapo.
yaache hapa hapa.
Hapa.
Basi tumetofautiana kidogo. Mi sharti la kwanza kabisa na ustaarabu. Alafu sharti la pili unaoyakuta yanakuwa ni baina ya sisi hapa. Ukienda kule unapoenda, nenda kaongelea yale mazuri uliyoyaona. Ehe. Yaani kuna
Sasa.
Madhaifu yaache.
madhaifu yote pengine unaweza ukawa ulisababisha wewe ambaye nimekukaribisha kwangu ukasababisha madhaifu.
Mm.
Kwa hiyo pia unapotoka pale ongelea yale mazuri ambayo umepokelewa, ule moyo mzuri niliouonyesha kwako.
Mm.
Unajua kuna ule mtu unaweza ukamkaribisha vizuri kwa mapenzi yote, unamtendea wema, lakini akitoka hapo simu
Baya moja huharibu yote.
na ukute labda pengine umemwelekeza kwamba hapa tunapoishi inatakiwa labda uzingatie kama vile Shama ilisema muda wa kurudi ni saa fulani,
Mhm.
Yeah.
geti linafungwa mapema. Lakini pia ukiingia labda ukienda maliwato kuna slippers ziko pale unatakiwa uvae. Sasa yeye aende avuruge ule utaratibu wa pale kwa watu, lazima ukimwelewesha aseme kwanza wananinyanyasa sijui nini. Kwa hiyo lazima ufate ule ustaarabu uliopo pale, alafu yaliyopo pale yaishie pale pale.
Mm. Mimi kwanza siwezi moja kwa moja eti Bahubali umekuja kwangu leo ndo mara ya kwanza nikwambie kwamba utakachokikuta hapa kiachie hapa. Siwezi nikakwambia hivyo kwa sababu binadamu tumetofautiana. Mpaka nije nianze kukwambia wewe mwenyewe utaanza kuwaza hivi Kim kanichukuliaje yani. Ndio mwisho wa siku utakata hata mguu kuja kwangu. Mimi napenda wageni.
Kata tu.
Mimi napenda wageni alafu siwezi nikakudirect moja kwa moja kwamba Bahubali utakachokikuta hapa ndio umekuja mara ya kwanza. Alafu nikwambie Bahubali utakachokikuta hapa kiachie hapa hapa. Sitaki nisikie umeyasema mabaya yangu kazungumze mazuri yangu. Huwezi ukamzuia binadamu kitu cha kusema. Yaani huwezi ukamzuia. Kwa mimi nitamwacha aje, lakini kama ni mazingira yanasema kwamba muda wangu wa kuingia ndani ni muda fulani nitakwambia, lakini sio kwamba utakachokikuta hapa kiache hapa hapa.
Kwa hiyo moja ya kitu chako utakachomwambia mgeni wako nilichokuelewa ni kwamba azingatie muda wa kurudi nyumbani.
Siwezi. Mm. Mazingira. Yes. Asije akafungiwa geti. Lakini kwenye mambo ya kumwambia utakachokikuta, hiyo huo ni mtazamo wako na nauheshimu, nauheshimu.
Wazo langu, mbona kama wazo langu watu mna mbona kama wazo sawa, wewe zungumzia kwako.
Mimi binafsi nimesema hapana Bahubali. Eh.
Mimi nimesema hivi, Shami, siku ukija kunitembelea, no matter, inawezekana wakati huo labda siku Arusha, bwana bro, nakuja kukucheki bwana Bahubali, karibu.
Ehe. Mm. Mhm. Eh.
Shami, umeshaingia namba 1.
Mm.
Unaona?
Unajua, sikiliza shida, mnajua nyinyi kuna kitu kimoja tunashindwa kukielewa.
Yaani ile sawa, hata hujampatia muda wa kupumzika.
Karibu, umeshafika, begi lako liko pale, umeshaingia, tumepumzika dakika mbili sasa. Ndugu yangu sikiliza.
Nakumbuka kwenye kupumzika ulisemaga ukaribishage mtu ndani, ni nje kwenye kibambaza.
Eh.
Sasa mtu mgeni anapotoka mbali lazima begi kidogo liingie ndani kidogo, akaribishwe maji kabla hata ya kuoga, kuna story kidogo mbili tatu.
Kwenye story ndo anachomekewa.
Lazima sana ndugu. Si mimi, mnajua shida kitu kimoja.
Ni wewe wazo lako ni
Watu wengi,
Hatujapinga.
tunakuheshimu bao.
Ni wazo lako Bau, tunaliheshimu.
unajua watu wengi tunashindwa kuelewa kitu kimoja.
Okay.
Binadamu sisi tukogo hivi.
Mhm. Mm.
Yaani kuna vitu ambavyo wewe unaweza kuwa unavifanya kwako
Okay.
Mm.
hautaki vitoke nje,
Nje, yes.
Mm.
lakini mtu aliyekuja anaviona baadaye utasikia, nilienda kule kwa mjomba fulani bwana, huwa anafanyaga 1 2 3 4. Kumbe wewe vile vitu hukutaka vitoke, Lakini mtu aliyekuja yeye kwake ameona kwamba hata akiongea havina ubaya, ila wewe kwako unaona kwamba vitu hivyo vikitoka nje kwamba kuna watu wengine the way wanavyokuchukulia.
Okay. Havina madhara. Mm.
Je, unajua kitu kimoja, watu sometimes wanamheshimu mtu sio kwa kuishi naye, sometimes physical tu appearance ya mtu,
Yeah.
Mhm.
lifestyle yake tu, kwenda kurudi, alivyo na mambo yake.
Yes.
Okay.
Ndio maana unaambiwa sometimes unaweza ukaishi na mtu au mtu akajua mambo yako akapunguza ile namna alivyokuwa anakuheshimu.
Mm.
Anakuheshimu.